Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال الشيخ الحافظ أبو الحجاج المزي، وهو زميله ورفيقه وشيخه، شيخ الإسلام قرأ على شيخ المزي علم الحديث. قال هذا المزي رحمه الله، وكان أعجوبة في الحديث، كان إمام عصره في الحديث هذا المزي، وكان زميلا لشيخ الإسلام، وسجن مرة فأطلقه شيخ الإسلام على كفالته، دخل السجن وفتح الباب لأن له وجاهة وله مكانة عند الوالي وعند السلطان. قال أبو الحجاج المزي رحمه الله: ما رأيت مثله وما رأى هو مثل نفسه، وما رأيت أحدا أعلم بكتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، ولا أتبع لهما منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarassama khutahum wa nahaja manahijahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislam na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi chenye kuzungumzia historia ya maimam mbalimbali katika maimam ahlus sunna wal jamaa, maulama wa hadithi, maulama wa fikhi, maulama wa tafsiri, kadhalika maulama wa tauhid wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia ya al-Imam Abu Shama Shihabuddin Abul Qasim Abdurrahman ibn Ismail ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Imam alifanya juhudi kubwa sana na kuandika vitabu vingi sana, ni miongoni katika maimamu wa tarehe na maimamu wenye kupendwa sana inda ahlu sunna wal jamaa. Na leo hii insha Allah billahi tabaraka taala tutaingia katika kuzungumzia historia ya imamu mwingine katika maimam ahlu sunna wal jamaa, na si mwingine bali ni Imam Al-Mizzi, Tarikh al-Imam Al-Mizzi Jamaluddin Abul Hajjaj Yusuf bin Zakki rahimahullahu ta'ala. Na tutaangalia ismuhu wa kunyatuhu wa lakabuhu, jina lake kamili na kunya yake na kulakibisha kwake, yani kupewa jina la kupangwa. Kadhalika tutaangalia mauliduhu wa nashatuhu, kuzaliwa kwake na kukulia kwake, na pia tutaangalia shuyukhuhu wa sama'uhu lililmi wa talamidhatuhu, mashekhe zake mbalimbali waliomsomesha yeye na kusikiliza kwake, ima kusoma kwake elimu ya sheria ya Kiislam. Kadhalika wanafunzi wake waliomsomesha yeye, wanafunzi wake aliowasomesha na ambao baadaye wakaja wakawa ni miongoni katika maulama wakubwa wabobezi waliochangia sana kuleta mchango mkubwa sana katika Uislamu na walioandika vitabu vingi sana. Kadhalika tutaangalia itikanuhu wa bar'uhu wa maharuhu fi tasnif, kufanya kwake vizuri na kuwa kwake juu kuwa ni bahir, kuchonga sana na umahiri wake katika kazi ya uandishi wa vitabu wa al-Imam al-Mizzi. Kadhalika tutaangalia musanifatuhu al-ajiba, uandishi wake ama vitabu vyake vya ajabu. Pia tutaangalia aqwalu ahli ilmi fihi, kauli za wanazuoni mbalimbali kuhusiana na yeye. Pia tutaangalia wafatuhu, kufa kwake, na mwisho tutaangalia almaraji'u, marejeo ya vitabu mbalimbali ambavyo vinatunukulia sisi ama vimetunukulia sisi Waislamu historia ya Imam Al-Mizzi Jamaluddin Abul Hajaji Yusuf bin Zakki rahimahullahu ta'ala. Tukianza na ismuhu wa kunyatuhu wa lakabuhu, jina lake kamili na kunya yake na kulakibisha kwake, jina la kupangwa, huwa al-Imam al-Hafidh al-Hujjatu an-Nakid al-Awhad al-Bari' muhaddith ash-Sham Jamaluddin Abul Hajaji Yusuf ibn Zakki Abdurrahman ibn Yusuf ibn Abd al-Malik ibn Yusuf ibn Abi Zahri al-Qudai al-Kalbi al-Shafi'i al-Mishki. Yeye ni imam alihifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni imamu al-hujja mwenye kutegemewa sana, ni hoja katika Uislamu ambaye imefikia vile vile katika daraja ya hujja. Kadhalika an-nakidul awhadul bari, Ni mwanachuoni mchambuzi wa Uislamu na mchambuzi wa fani mbalimbali. Ni imamu pekee aliyechonga sana kabisa katika wakati wake. Muhadithu Sham, ni mwanachuoni wa hadithi katika nchi ya Sham. Na Al-Imamu Mizzi vile vile umaarufu wake ni Jamaluddin na kunia yake ni Abul Hajjaji Yusuf ibn Zaki Abdurrahman ibn Yusufa ibn Abdul Malik ibn Yusufa ibn Abi Zahr Al-Qudai, ambaye anatokana na kabila la Qudai Al-Kalbi, vile vile akatokana na kabila la Al-Kalbi. Ash-Shafi'i, na Imam Mizzi ni Mshafi, ni mmoja katika maimamu wenye kutegemewa sana katika madhehebu ya Shafi. Hata Imam Suyuti vile vile amemsifu sana al-Imamu Al-Mizzi, amemsifu sana al-Imam Mizzi, akasema katika maulama walioleta mchango mkubwa katika fani ya ilmu rijal ni Imamu Mizzi. Al-Mishki ni aliyeishi vile vile katika mji wa Damascus, Syria. Maelezo hayo unayapata vile vile kwenye kitabu cha Imam Dhahabi Tadhkiratul Huffadh juzi ya 4 sahifa ya 1495, kadhalika kwenye kitabu Miftahu Saada juzi ya 2 ukurasa au sahifa 224 mpaka 225.
المزي كان آية من آيات الله في الحديث، أعجوبة في زمانه، أعجوبة. حتى قال تلميذه تاج الدين السبكي في طبقات الشافعية، يقول بالجملة: كان شيخنا المزي أعجوبة زمانه، يقرأ عليه نهار كله في الأسانيد والطرق والاختلافات، وكان ينعس، يعني هو مرهق، لأن هؤلاء أصحاب قيام ليل وأصحاب جد في العلم، فكان بقيامه الليل ينعس في النهار.
Ama mauliduhu wa nashatuhu, kuzaliwa kwake al-Imamu Mizzi na kukulia kwake, amezaliwa katika mji gani na amekulia wapi? Ulida rahimahullahu ta'ala bi dhahir al-madinati al-Halab sanata 54 wa 600. Amezaliwa al-Imamu al-Mizzi katika mji wa Halaba, amezaliwa bi dhahir al-madinati al-Halaba, amezaliwa katika mji wa Halaba ambao dhahir al-Madina, yani sehemu ya Halaba ambayo imezunguka katika miji ya Syria, na amezaliwa katika mwaka 654 Hijria, sanata 54 wa 600, mwaka 654 Hijria. Wanasha bil-Mizza, na amekulia al-Imamu al-Mizzi katika kijiji kinaitwa Mizza. Kadhalika vile vile ametaja wanachuoni wa lugha ametaja kwamba hichi kijiji vile vile kinajulikana kwa jina la Muza, kinajulikana kwa jina la Muza, Miza au Muza, bidhammi al-mim al-Muza au bikasriha al-Mizza. Kwa hiyo amekulia makuzi yake katika mji huo wa Miza, dhahiru Dimishka, ambao umezunguka katika miji ya Damascus, ambayo iko katika mantiqat al-muhit Dimishka kharij la aswar al-Madina, ni sehemu ambayo imezunguka katika miji ya Damascus, Miz. Na muhafidha al-Qur'ana fi sakhrihi, al-Imam Mizzi amehifadhi Qur'ani akiwa katika utoto, mtoto mdogo sana, kijana mdogo sana amehifadhi Qur'ani. Wa qaraa shay'an min al-fiqh, na amesoma vile vile katika utoto wake kitu kidogo katika fiqh. Wa ta'allama al-arabiyya wa tasrif, na akajifundisha lugha ya Kiarabu, kadhalika akajifundisha ilmu tasrif, ilmu sarf. Wa ta'allama al-arabiyya wa tasrif ay ilmu sarf wa lugha wa shar'a fi talab al-hadith, na kaanza katika kutafuta elimu ya hadithi binafsi yeye mwenyewe fi sanati 75, mwaka 75 Hijiria. Kaanza kutafuta elimu ya hadithi katika mwaka 75 Hijiria, anazunguka kama ulama mbalimbali.
يقول تاج الدين السبكي: فكان إذا نعس وأخطأ القارئ أفاق فجأة، وكأن شخصا يقول له: أيها الشيخ، كذا يقول تاج الدين السبكي في طبقات الشافعية، يقول كأن شخصا يقول له: أيها الشيخ، القارئ قال كيت وكيت، هل هذا صحيح؟ يقول فيقوم فجأة يقول: لا، الإسناد كذا والإسناد كذا. يقول هذا كنا نشاهده، وكان عجيب من عجائب هذا الإمام الكبير المزي رحمه الله. لما تكلم عنه أطنب في ذكره وفضله وسمته، وأنه كان قليل الكلام حسن الصمت كثير الاحتمال، له مواقف عجيبة.
Ama shuyukhuhu wa samau lililmu wa talamidhatuhu, mashekhe zake na kusikia kwake elimu pamoja na wanafunzi wake. Samia min awwali shay kitab al-hilya, kitu cha mwanzo kabisa alichokisikia na kukisoma katika mwanzoni mwa elimu yake, kutafuta elimu kwake, ni kitabu al-Hilya, yani Hilyatul Awliya wa Tabaqat al-Asfiya lil-Imam Hafidh Abi Naimi al-Asbahani. Kitabu cha tarehe hicho cha Imam Asbahani ni kitabu kizuri sana kabisa, Katika miongoni mwa vitabu vya tarehe, Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya lilimam al-Hafidh Abi Naimi al-Asbahani. Kitabu hicho alikisoma kulluhu, chote alikisoma kitabu kizima chote, ala Ibni Abil Khairi, kwa mwanachuoni na Shekhe Ibni Abdul Khairi. Naam, hakufanya uvivu hata kidogo. Kwa ilikaa kwa mwalimu akakisoma kitabu hichi, na kitabu kina juzu 4. Kitabu hichi kina juzu 4, alikisoma chote kwa Ibni Abdul Khairi. Kwa hiyo alipata kuona zile akhlaki na tabia mbalimbali za wanazuoni mbalimbali. Kwa hiyo kitabu hichi kilimpa hima kubwa sana katika jambo la kutafuta elimu ya kisheria, yani elimu ya Kiislamu. Wa akthara anhu, na akakithirisha mara nyingi sana kusoma kwa Ibn Abdul Khairi. Wasamia kadhalika, kasoma Musnad Imam Ahmad wal kutuba sita, na vitabu sita. Kasoma Musnad Imam Ahmad ambacho ni kitabu kikubwa, kina mujalladati, ni kitabu kikubwa sana, chote akakisoma kitabu hicho. Kadhalika akasoma vitabu sita, na vitabu sita hivi ni vitabu sita inda ahli sunna jamaa ni Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Jami Tirmidhi, Sunan Abi Daudi, Sunan Nasai, Sunan Ibn Majah. Hivi ni vitabu sita katika vitabu mashuhuri sana katika Uislamu. Inda ahli sunna jamaa vitabu sita ni Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Jami Tirmidhi, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai wa Sunan Ibn Majah. Kadhalika akasoma Mujam at-Tabarani, kitabu Mujam at-Tabarani wajzai Tabarazia, na kitabu na juzu za Tabarazia walikindia wasimia Sahiha al-Muslim. Kadhalika akasoma na kuisikiliza kwa shekhe wake Sahihi Muslim min Irbili, kwa mwanachuoni anayejulikana kwa jina la Al-Irbili, ambaye huyu ni Abu al-Abbasi Ahmad ibn Abdi Sayyidi Salahuddin. Kwa hiyo mkisoma kitabu hichi chote Al-Ajzia Tabaria walikindia, na kadhalika akasoma Sahihi Muslim kwa mwanachuoni Al-Irbili Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd Sayyidi Salahuddin. Kadhalika wasamia min khalqin kathir, na akasoma kupitia kwa watu wengi sana katika maulama wa zama zake, ka Sheikh Shamsuddin ibn Abi Umara wa Fakhruddin ibn Bukhara. Fakhruddin ibn Bukhara ambaye ni mwanachuoni mkubwa sana wa hadithi huyu, jina lake ni Ali ibn Ahmad ibn Abdul Wahid Al-Hanbali. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amemsifu sana Fakhruddin ibn Bukhara. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema, yansharhu sadri idha adkhaltu Ibn Bukhari baini wa baina an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kifua changu mimi kinakunjuka sana wakati ninapomuingiza Imam Bukhari Ibn Bukhari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wakati anaposoma vile vitabu vyake vya Ibn Bukhari na akaziona namna anavyoegemeza kwake zile hadithi sahihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kifua chake Sheikh al-Islam kilikuwa ni chenye kukunjuka. Yansharahu sadri idha adkhaltu Ibn Bukhari baini wa baina an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kifua changu kinakunjuka sana wakati napomuingiza Ibn Bukhari baina yangu mimi na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye kuangalia vitabu na elimu ya alimamu Ibn Bukhari, akaangalia vile vitabu vyake, basi kifua chake kilikuwa kikunjuka sana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kadhalika alimamu Mizzi amesoma kwa Ibn Allana, amesoma kwa Ibn Allana Muhammad ibn Ali al-Makki al-mutawaffa mwaka 1647, wa Ibn Shaybana, Ibn Shaybana wa Ibn Shaybana ambaye ni Abi Ishaq Ibrahim ibn Shaybana min a'lami tasawufi, ni katika miongoni katika wanazuoni wa kitasawufi, sufi wa ghairi na wengineo. Na wanazuoni wanataja kwamba amesoma alimamu Mizzi kwa mashekhe wengi sana, nahwa min alfin, kiasi wa mashekhe 1000, miongoni mwao akiwemo Imam Nawawi na Ibn Daqiq al-Idi wa Ibn Taymiyyah. Thumma rahala 83, kisha kasafiri mwaka 85 Hijria. Fasamia min Izz al-Harani, kasikia na kusoma kwa Izz al-Harani Abi Bakri ibn Anmati, Abi Bakri ibn Anmati wa Ghazi wa hadhihi tabakatu, na tabaka lake. Wasamia bidimishka, na akasoma vile vile katika mji wa Damascus Syria, wa Halaba, na mji wa Halaba yani Apollo, Alopo, mji wa Alopo ambao katika miji ya Syria hiyo, Wahma wal Harmain wa Baalbak wa ghairi dhalika, na miji mingineyo, hata katika nchi ya Misri vile vile amesoma katika nchi ya Misri kwa baadhi ya miji. Ama talamidha tu, wanafunzi wake ambao waliomsomesha yeye ni wengi sana, wanafunzi wake ambao wamemsomesha yeye ni wengi sana. Maulama wanasema kwamba watakharaja bihi jamaatu, Wametoka kwake kikundi cha wanazuoni wengi katika wanafunzi kali Birzali, kama Imam Birzali ambaye tumemzungumza nyuma, al-Imam Birzali Zakiyuddin Sheikh al-Imam Dhahabi. Wakati tunazungumza historia ya Imam Dhahabi tukamzungumza huyu mwalimu wake Birzali. Kwa hiyo al-Imam Birzali ni mwanafunzi wa Imam Mizzi. Watakhayyar bihi jama'atun kal Birzali Zakiyuddin Sheikh al-Imam Dhahabi, ni sheikh wake Imam Dhahabi. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Ibn Fakhri wa Ibn Ala wa Ibn Kathir wa Ibn Attar na Ibn Attar. Alauddin Ali ibn Ibrahim sahib al-kitab I'tikad al-Khalis min ash-shak wal-inqiyad, tilmidhu Imam Nawawi, ambaye huyu Ibn Attar ni katika miongoni katika wanafunzi wa Imam Nawawi. Ibn Attar miongoni katika wanafunzi wa Imam Nawawi. Kadhalika al-Imam Mizzi amemsomesha vile vile Jahmizi wa Ibn Ja'bari wa akharina, wengineo wengi amewasomesha katika wanafunzi wake. Maelezo haya yanapatikana kwenye kitabu Tabaqatul Ulama al-Hadithi saifa 275 mpaka 276. Ama itkanu wa bar'uhu wa mahruhu fi tasnif, kufanya kwake vizuri na kuwa kwake juu sana kielimu na umahiri wake na uhadiri wake katika kuandika ni umahiri mkubwa sana. Alimamu Mizzi alikuwa ni mwenye kufanya vizuri sana. Maulama wanasema wanasaka bi khatihi almalihi almutqin kathir, ameandika kwa hati yake ya mkono wake hati nzuri sana, amefanya vizuri sana, mara nyingi sana alikuwa ni mwenye kufanya vizuri. Tena kaandika linafsihi wa lighairihi, ameiandikia mwenyewe, kadhalika kaandikia wengine katika maulama mbalimbali ambao umekwenda kwake kutoka kuandikiwa baadhi ya masala ya kielimu, basi aliwaandikia na akafanya vizuri. Qara al-kathira, Al-Imam Mizzi amesoma sana, wabaraa fi lugha, na akabobea, yuko juu sana kilugha, kuwashinda na kuwazidi watu wengi sana, wa tasrifa, na upande wa elimu ya sarfa. Alikuwa ni imamu ambaye yuko juu sana katika elimu za lugha, kadhalika elimu ya sarfa vile. Mpaka baadhi ya maulama wanasema kwamba alikuwa kwa upande wa sarfa ni mkali zaidi kuliko Abu Hayyan. Wantata ilahi imamatu, na ulikomea kwake uimamu fi ilmi alhadithi, katika elimu ya hadithi ni imamu wa mwisho katika maulama wa hadithi. Masidiki, pamoja na kwamba alikuwa ni mkweli, wal itikani, kufanya vizuri, wa husn akhlaqi, na alikuwa ni mwenye tabia njema, wa akthari sukun, na mara nyingi sana alikuwa ni mtulivu sana. Kila kalam, na alikuwa ni mchache mazungumzo. Al-Imam Mizzi hakuwa ni mwenye kuzungumza sana. Wa kathari tawadhu, na alikuwa ni mwingi wa kunyenyekea, wal hilmu sabr, na alikuwa ni mpole na mwenye subira kubwa, wal iktisadi fi ma'kali wal malbasi, kadhalika alikuwa mtu wa kati na kati katika masuala ya chakula na mavazi vile vile. Wali ya mashaykhata dar al hadith ashrakia, na akasimamia elimu ya kuwasomesha mashaikh mbalimbali katika Darul Hadith Ashrakia ambayo tumezungumza nyuma. Nyumba hii Darul Hadith Ashrakia ilikuwa ni miongoni mwa vituo ambavyo vikiwasomesha wale mashaikh wakubwa. Kituo hichi kilikuwa kiwasomesha mashaikh mbalimbali katika nchi ya Syria wa ghairiha, na miji mingineyo katika miji mbalimbali ya daru mbalimbali, markazi mbalimbali alisoma al-Imam Mizzi. Ama musanifatuhu al-ajiba, vitabu vyake vya ajabu sana. Sanafa al-kitaba Tahdhib al-Kamal fi asma'i rijal, ameandika al-Imam Mizzi kitabu hichi Tahdhib al-Kamal fi asma'i rijal, ni moja katika vitabu vizuri sana. Fi 250 juz'a, kikiwa na juzuu 250, wa huwa kitabu al-Hafidh, na kitabu ambacho kimekusanya wingi wa tarehe na wingi wa elimu. Adimu nadhir, kitabu hichi la nadhira lahu, hakina mfano ukilinganisha na vitabu vingine. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana katika vitabu ambavyo ameviandika al-Imam Mizzi, Tahdhib al-Kamali fi asma'i rijali. Kadhalika katika miongoni mwa vitabu vyake vya ajabu sana alivyoviandika ni kitabu al-Atraf, wa yusama Tuhfat al-Ashraf bi ma'rifat al-Atrafi fi 86 juz'a, kikiwa na juzuu 86. Fahuwa hamil liwa'a ilmi rijal wa qaim bi abaiha. Al-Imam Mizzi ni miongoni katika maulama ambao wenye kubeba ile bendera ya ilmu rijal, miongoni katika maulama wenye kubeba elimu ya ilmu rijal, wal qaim bi abaiha, ni wenye kusimama vile vile katika majukumu ya ilmu rijal. Mmoja katika maulama wakubwa sana, alileta mchango mkubwa sana na kuwazindua maulama wengi kuhusiana na elimu ilmu rijal. Maelezo hayo unayapata kwenye kitabu Tadhkiratul Huffadh cha Imam Dhahabi juzu ya 4 saifa 1448 mpaka 1500. Kadhalika maelezo haya yamekuja vile vile kwenye kitabu Shadharatu Dhahabi juzu ya 6 saifa 136 mpaka 137. Ama aqwal ahli ilmi fi, Kauli za wanazuoni mbalimbali kuhusiana na yeye. Qala Imamu Dhahabi, amesema Imam Dhahabi, kana imaman fi sunna mashiyan ala tariqati salafi al-umma. Al-Imam Dhahabi anasema alikuwa Imam Mizzi ni imam katika hadithi, ni imam katika sunna, tena mwenye kwenda katika njia za wema waliotangulia nyuma. Mumira li ayati wal ahadithi kama jaat min ghairi tashbih wala tamthil. Al-Imam Mizzi alikuwa ni mwenye kuzipitisha zile aya na hadithi mbalimbali, anazipitisha kama zilivyokuja alivyokusudia Allah mtume wake, pasina na kuleta tashbihi yoyote wala kuleta tamthili yoyote kumathilisha, wa min ghairi tahrif, na pasina na kugeuza na kubadilisha, wala ta'til, wala kuacha ile maana aliyokusudia Allah mtume wake. Hakuiacha Imam Mizzi maana aliyokusudia Allah na mtume wake, akaja na maana ya kichwani kwake. Wakana sahiha dhihni, Al-Imam Mizzi alikuwa ni mwenye akili timamu sana, hasan alfahmi, mwenye ufahamu mzuri, saria al-idrak, ni mwepesi wa kuweza kuyadiriki na kuyaona mambo ya kielimu haraka sana kiyafahamu. Yarudu fil isnad wal matn raddan yanbahiru lahu al-fudala al-hadirin, alikuwa akizirejesha zile isnadi na matini kwa mrejesho ambao ulikuwa ukiwashinda wale watu bora katika zama zake, kuzirejesha hadithi na kuzipanga katika sanadi yake. Walikuwa maulama mbalimbali fudhala alhadirin ambao wako katika zama zake, wakishindwa basi yeye alikuwa akizirejesha katika isnadi zake sahihi. Rubama yakunu fi athnai dhalika yutali'u wa yankulu at-tibaq, na mara nyingi alikuwa akirejea, mara nyingi alikuwa akiyarejesha hayo na akiyatalii hayo na kuyarejesha katika tabaka mbalimbali za maulama. Walikwamba ulama huyu aliishi katika tabaka gani, ulama hii katika tabaka la kwanza, tabaka la pili, tabaka la tatu. Kwa alikuwa akipanga zile tabakati ulama ul hadithi. Maelezo haya yamekuja kwenye kitabu Tabakatu Ulama il Hadithi juzi ya 4 saifa 276 mpaka 277. Na baadhi ya maulama wanasema kwamba al-Imam Mizzi alikuwa baida na ihdathu al-bid'ah, yuko mbali sana na kuzua na kuanzisha kitu katika Uislamu, jambo ambalo hayamo, mambo ambayo hayamo. Wakana la yawi muhdithan, alikuwa msaidii mtu mzushi. Naam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man ahdatha hadathan, yote mwenye kuzua uzushi wote, au awa man ahdatha hadathan, mwenye kuzua uzushi wote, au awa muhdithan, au akamkumbatia mtu mwenye kuzua, akamsaidia mtu mwenye kuzua, fa alayhi laanatullah, mtu huyo laana ya Allah yuko juu yake. Walatu la'inina, na laana ya wenye kulaani, wal malaika, na malaika, wan nasu ajmaina, watu wote. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala, Allah hakubali mali yake yoyote wala kikomboleo chochote. Faqalu lil Hasan, basi wanazuoni walisema kumwambia, wanafunzi walisema kumwambia Hasan Basri, mala hadath, nini hadathi hapo? Faqala ashabul fitan kulluhum muhdithuna, watu wote wenye kuleta fitna katika dunia au ni watu wazushi tu. Wal ahwa'i kulluhum muhdithuna, na watu wenye kufuata matamanio ya nafsi wote hao ni wenye kuzua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almutamassiku bi sunnati inda fasadi nasi kalqabidh aljamri, mtu mwenye kushikamana na sunna wakati watu watakapokuwa wameharibika, wameacha sunna za Mtume sallam, basi mtu mwenye kushikamana na sunna ni kama mtu ambaye amekamata kaa. Ndio wakati ambao alikuwa Mwalimu Mizzi akipambana sana na watu wa bid'a na alikuwa yuko mbali sana na uzushi. Qala Imam Dhahabi, amesema Imam Dhahabi, qara'atu bi khat Abi al-Fath, mimi nimesoma kwa khati aliyoandika Abi al-Fath mwalimu wangu. Qala, akasema mwalimu wangu Abi al-Fath, wajadtu bi Dimishqa, mimi nimekuta katika mji wa Damascus Syria, imama muqaddam, imamu ambaye mwenye kutangulizwa sana, mwenye kutangulizwa mbele, al-hafidhu alladhi faka fi akranihi, alhifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ambaye amewazidi watu wengi katika wakati wake wanaolingana nao. Watakaddama Abul Hajjaj al-Mizzi bahrun hadha al-ilmi zakhir, na ametangulia sana Abul Hajjaj Mizzi katika bahari hii ya elimu, kuwa elimu yenye kujaa, alikuwa ni mwingi wa elimu. Wa alamuhum biruwati min aariba wa aajima, na al-Imam Mizzi ndo mjuzi wao katika watu wapokezi wa wasimulizi wa hadithi katika watu mbalimbali wa kuanzia Waarabu na wasiku Waarabu, basi yeye ndo mjuzi wao. Maneno ya Imam Dhahabi hayo mazuri sana.
يقول فلما كان وقت الظهر، يقول أنا لم أكن موجود، فأخبرتني زوجتي بنته زينب، تقول لما أذن الظهر تغير ذهنه قليلا، فقالت يا أبي أذن الظهر، فذكر الله، هو ترى في يحتضر، قال أريد أن أصلي، ثم صلى فتيمم وصلى، ثم اضطجع فجعل يقرأ آية الكرسي.
شوف مرحلة ترى حرجة في أمره حسن خاتمة. فيقول أخذ يقرأ آية الكرسي، يقرأ حتى فاضت نفسه وهو يقرأها. يعني هذه تسمى يعني حسن الخاتمة. ومن تأمل سبحانه سير العلماء رأى أن كثير منهم له قصص عظيمة جدا في حسن الخاتمة وعجيبة.
Wafatuhu, kufa kwake alimamu Mizzi. Tufia, amefishwa alimamu Mizzi fi thani ashara mwezi 12 Safar sanata 42 wa 700, mwaka 742 Hijria. Nilikuwa ni wakati wa dhuhuri, kati ya dhuhuri na alasiri. Alifishwa kati ya dhuhuri na alasiri katika siku ya Jumamosi. Na alifishwa alimamu Mizzi wa huwa yaqra'u ayat al-kursi, akisoma al-kursi kama alivyosema hivyo alimamu Ibn Kathir mkwe wake. Mkwewe alimamu Ibn Kathir ambaye amemwozesha Imamu Ibn Kathir amemwozesha Mizzi mwanawe. Kwa hiyo inakuwa ni mkwewe. Alimamu Ibn Kathir akamsifu akasema kwamba amefishwa kati ya dhuhuri na alasiri na amefishwa aliya kwamba akisoma ayat kursi. Wasalla alayhi fi jami al-Umawi, na akasaliwa juu yake, akasaliwa katika jami al-Umawi kharju bab an-Nasri, nje ya babu Nasri. Thumma dufina, kisha akazikwa fi thumma dufina makabira Sufia, akazikwa katika makaburi ya masufi bilqurbi min Ibn Taymiyyah, karibu na Ibn Taymiyyah bidimashq, katika mji wa Damascus. Naam, kwa hiyo masufi walimzika huko katika makaburi ya masufi, na kwa sababu wao walikuwa na nguvu sana wakati huo, kwa hiyo watu wa sunna walijaribu kwamba tusimzike hapa, lakini hawakukubali, lazima wakamzike hapo na wakamzika hapo.
الموقف الثاني الذي أذكره عن هذا الإمام الكبير الجهبذ موقف فعلا مؤثر، حسن خاتمة هذا الإمام. هذا الإمام الجهبذ الذي قضى حياته علما وعملا له خاتمة حسنة جدا، ذكرها ابن كثير في البداية والنهاية في حوادث سنة 42 و700. طبعا ابن كثير هو زوج بنت المزي، فهو يعرفه معرفة جيدة. لما جاء إلى سنة 42 و700 ماذا قال فيها؟ قال في هذه السنة، في حوادث سنة 42 و700، وفيها وفاة شيخنا الحافظ الكبير أبي الحجاج المزي.
Ama almaraji, marejeo ya historia ya Imam Mizzi inapatikana katika vitabu mbalimbali. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimetunukulia sisi na kutuelezea historia ya Imam Mizzi ni vitabu vingi sana. Miongoni mwa hivyo ni kitabu Tadhkiratul Huffadh, Tadhkiratul Huffadh li Imam Dhahabi juzu ya 4 saifa 1498. Kadhalika moja mshuyukhi juzu ya pili saifa 389. Kadhalika Ayan al-Asri li Safadi ya Imam Safadi mwanafunzi wake Imam Dhahabi juzu ya 7 saifa 354 mpaka 366. Kadhalika An-Nujumu Zahira juzu ya 10 saifa 76. Kadhalika Tabaqatul Huffadh li Suyuti saifa ya 517. Kadhalika historia ya Imam Mizzi inapatikana kwenye kitabu Shadharatu Dhahabi juzu ya 6 saifa 136. Kadhalika Siyarul A'lam Nubala juzu ya 4 saifa 561, kadhalika 561 mpaka 534. Kadhalika Duratul Kamina juzu ya 5 saifa 263 mpaka 267. Kadhalika Tabakatu Shafiia lisubki cha Al-Imam Subki Tajuddin Subki juzu ya 10 saifa 395 mpaka 430. Kadhalika Tabakatu Shafiia li-Asnawi juzu ya pili saifa 464 mpaka 465. Hiyo ndio historia kwa ufupi sana ya Imam Al-Mizzi Jamaluddin Abul Hajjaji Yusuf Ibn Zaki rahimahullahu ta'ala. Tufikia hapa inshallah, na tutakuja kuzungumzia historia ya imam mwingine katika maulama na maimamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.